The 9th of May at 8 p.m. So far, the death toll is set at 44, according to the National Disaster Management Unit. That same body also stated that 41 people had so far been taken to hospital. We know some have been discharged. In addition, 40 people were still missing by 7 p.m. yesterday. Now, rescue efforts were called off last night and they resumed this morning at 8 a.m., about an hour ago or so. And a camp for the affected has been set up at the Solai Secondary School. All right, and there we go. And the Disaster Management Unit stating that 41 people had so far been taken to hospital. The camp has been set up at the Solai Secondary School. All right, and the Water Resource Authority says the dam had no license and was illegal. Meanwhile, another dam on the Patel farm has been found to be unfit. And as of last night, engineers were trying to drain that dam to ensure that another tragedy like the one that happened on Wednesday night does not happen again. Well, let's immediately go down to Nakuru County and get an update in terms of what's happening. We have two teams on the ground, and we'll start at the Nakuru Level 5 Hospital. There's a mortuary there, and of course, a lot of the bodies have been taken to that particular mortuary. Let's get more details from Evans Asiba this time. Asiba, good morning. What can you tell us from that particular location?
Very good morning to you, Waihiga. So you have said Nakuru, we are really mourning. See this being the second day after the tragedy hit in the entire of, let me say, the entire of Nakuru County. And also right now I'm at the Jack Municipal Mortuary. We have two mortuaries in Nakuru, one at here at Jack and one for the medical, that's the Nakuru Level 5 Hostel, which are being used purposely to preserve the bodies of those affected. And here with me are some of the family members of those who are affected. We are also being informed that the CS in charge of water, means of water, that's Mr. Chelugui, will be visiting the site today at around 11 to do more analysis and to see on how to end the other dam before causing more dangers. And maybe just straight away, I'll be talking to one of the family members who will be sharing with us the story, maybe how many are missing from his family. I've been talking to him before we came on air. He was he lost about 7 family members. At least 3 have been retrieved here at the mortuary, and at least 4 still missing. Right away we'll be talking to him. Ndugu yangu, pengine tuambie ni kisa hiki kimeshangaza wengi kwa taifa nzima. Tuambie pengine ni wangapi umepoteza na kaa sasa wangapi mmeweza kupata?
Nimepoteza wa saba, nimepoteza watu saba, nimepoteza watu saba na nimempata watatu, wanne bado hawajapatikana mahali wako.
Pengine tuambie mlikuwa na uhusiano gani na hao ndugu yako, binamu, uhusiano gani?
Tulikuwa ni ndugu yangu kuzaliwa, sasa tulikuwa tunasaidiana tu kifamily. Na hii watoto wengine ni wa msichana yangu. Na hii msichana yangu aliaga. Sasa nikawacha hii watoto. Sasa ndio mimi nalea na mimi nafanya kazi huko Karau. Sasa ndio nikasikia hii ripoti.
Pengine kisa kilipofanyika we mwenyewe ulikuwa wapi na ulisikia vipi ujumbe, na kufikia sasa mmeweza kuzungumziwa kwa njia gani na tuseme pengine usimamizi wa jimbo hili na pengine serikali kuu?
Jana walisema watajenga mahali sasa wale ambao hawana makao ndio wapatiwe kitu kama chakula, usaidizi wa Red Cross.
Na pengine kisa kilipofanyika ulisikia vipi? Nani alikwambia kwamba mambo yamefanyika na kupoteza wapendwa?
Mimi nilisikia saa 12 asubuhi na redio. Sasa kupigia jirani simu, kupigia ndugu yangu simu, nasikia ni mteja patikani. Sasa ndio nikaamua nikachukua gari, nilifika hapo jana saa 3:30.
Na kufikia sasa wale wako hapa ni ndugu yako nani
Sasa ule yuko hapa ni msichana ya ndugu yangu ndio hako hapa. Kule iko watoto ya msichana yangu wawili ambayo wamepatikana wako huko kwa ile mchari nyingine.
ambao hawajapatikana?
Sasa hawa wanne mpaka wa sasa, ndugu yangu, bibi yake na watoto wawili bado hawajapatikana.
Pengine tunajua kwamba ndiyo ashafanyika, kutakuwa na gharama kuu pengine kwa kusimamia shughuli nzima ya mazishi na hayo mengine. Ni mwito gani ungekuwa nao kwa serikali kuu na hata serikali ya jimbo hapa Nakuru?
Mimi sina uwezo yote isipokuwa serikali nisaidiwe. Ndio sasa mimi kile kazi mimi nafanya sasa ni kama nimebaki peke yangu mimi dunia hii, kama miti peke yangu, kama miti. Sasa sina ndugu, sina watoto, sina nini. Sasa niko hivyo.
Nakutakia mazuri, pole ndugu. Pengine pia tutaweza kuzungumza na mmoja kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, na pengine tutuambie ni umepoteza wangapi na ni nani kwako?
Mi nimepoteza bibi na nikapoteza mtoto mmoja mdogo, lakini bibi amepatikana, lakini mtoto ndio bado anaenda kutafutwa, sijampata.
Na bibi ameletwa hapa au yuko mochari gani?
Bibi sasa nimekuja kuanza sahii kumwangalia kwa hii mochari kama yuko hapa, nikimkosa hapa nitaenda kwa hiyo ingine nimwangalie, mahali popote nitampata. Nikimkosa sasa tutarudi tena huko nyumbani tuende tuangalie kama atakuwa kwa matope ama kwa shimo yoyote huko amekosekana.
Hivyo tuseme kwamba kufikia sasa hata bibi wala mtoto haujaweza kuwaona. Na pengine tuambie kisa kilipofanyika ulikuwa wapi na ni vipi pengine ukanusurika?
Nini kifanyika, nilikuwa Narok na nikapigiwa kitu saa 3 usiku, nikaambiwa mahali nilikuwa naishi, bibi alikuwa naishi, nyumba imebebwa yote mpaka na mawe, hakuna kitu, ni kiwanja imebaki peke yake. Sasa nilistuka, sikuweza kufanya lolote, singeweza kutoka usiku saa hiyo, ikabidi ningoje mpaka asubuhi. Ndio nikagoja asubuhi ikakucha, nikaenda huko nikakuta ile madhara imeendelea. Sasa sikuweza kuongea, nimekaa nikinyamaza hivi sasa juu nimekosa bibi, nimekosa mtoto.
Na kwa wote umeweza kuwaona hata kaa ni mwili au pengine ni vipi unavyoambiwa, umeweza kuona yote kwa wawili?
Hakuna mwenye nimeona hata mmoja, lakini kuna mwingine alikuwa ameniambia ni kama yeye ndio walikuwa wa kwanza kubebwa wakaletwa hapa mochari. Sasa ndio nimekuja kuconfirm nikijua kama ni kweli ama yuko ama hayupo. Sasa nitakaa niende niangalie huko ndani, nikimpata, nikimkosa, sasa ndio nijue action yenye nitachukua after hapo ya kumtafuta. Ndio.
Tukawa tunaweza pata mmoja pengine kwa wale waathiriwa wa wale wamepoteza wapendwa wao, kuna mtu yote pengine hapa hivi? Okay, Wahiga, as you have heard, I have been talking to some of the family members who are already here trying to identify the bodies of their beloved ones, and we have managed to talk to at least two families. One, the first family saying he has lost at least 7 this tragedy, and then the other family 2 from this tragedy, and just the second family telling us that up now he is not that much sure whether his the wife and the child are already here, but he has been told that the wife was retrieved and brought here, still trying to identify. And also just to bring to your attention is that up to now, currently the Red Cross is working really hard trying to create more centers, at least to counsel, to talk to those affected families and also the neighbors. Here at the mortuary, we have one group dealing with those who are here, to talk to them, to counsel them, just to encourage, to give a word of encouragement to them. There's also another group at the Nakuru Level 5 Hostel trying to do the same task, and there's another group at back in Solai who are also trying to convince and talking to families just to make sure that however much they are so much traumatized, but to make them, bring them to terms on the happening. And just Wahiga, as you have said, we'll be keeping an eye open to every situation that occurs, be in Solai and here in Nakuru town, where those who survived and those who lost their life, they'll be brought here later. And up to now, we still at least 41 who are still missing. The officials yesterday were at around 6 p.m. That's a regional coordinator, Rift Valley region, told us that he will be coordinating with the area chief, all local leaders from the two villages to identify and try to bring into the records of any details of those who are missing. And also the engineers are already on the ground trying to see on how to avoid any further damages, especially for the other three or for the other seven dams, where yesterday we were told that one of them is also not in good condition and any time can also bring the maybe the damages. From Nakuru County, I'm Evans Asiba, back to you, studio Wahiga.
Evans Asiba, just a quick clarification. Last night we received a report that engineers were clearing or asking or evacuating residents who lived around one of the other dams. Did that process happen?
And also we heard about the dam being emptied, that the engineers wanted to drain the dam slowly to ensure that what happened on Wednesday night will not happen again. What more can you tell us about the other dams?
On that, there's some rumors that one of the dam that's water, one of them is also somehow leaking, but we can't confirm those details. I've tried to talk to the senior chief of that area, who has said that no, there were those reports from the locals. They have rushed the scene trying to identify to see on whether the reports are true, but he has said that it's not true. But currently the engineers are there trying, though not the mission of trying to aim that dam haven't kicked off. That's what we have as per now.
Thank you so much.